Ya kwanza ambapo tunajulishwa kuwa serikali imewataka wakandarasi nchini kuzingatia uadilifu wakati wanapotekeleza majukumu yao kwa kuweka bei halisia katika zabuni wanazopata serikalini, huku wakikamilisha miradi kwa ubora unaotakiwa.
Wito huo umetolewa mjini Dodoma na Makamu wa Rais Bibi Samia Suluhu Hassan wakati alipokuwa akifungua mkutano wa mashauriano wa Bodi ya Usajili wa Makandarasi kwa mwaka 2017 na kusisitiza kuwa serikali ilisimamisha kwa muda tu kutoa kazi kwa wakandarasi na kuzipa taasisi za serikali ili kubaini gharama halisi za kazi zinazotolewa, lakini muda si mrefu zabuni za ujenzi zitatolewa.
Tumeweza kutekeleza miradi mikubwa kwa gharama ndogo, lakini tulivyokuwa tukiwatumia nyinyi, gharama zinakuwa kubwa, mradi unakuwa mdogo, lakini kunakuwa baadhi yenu hakuna ufanisi, mradi hautimizwi kwa wakati kwa sababu pesa tayari ulishagawana na wengine.
Akimkaribisha Makamu wa Rais kufungua mkutano huo, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mnyaa Mbarawa amewaahidi wakandarasi wanaoidai serikali kuwa madeni yao yatalipwa kabla ya mwaka huu wa mwisho wa serikali, huku mwenyekiti huyo wa bodi ya wakandarasi CRB Injinia Consolata Ngimbwa akiiomba serikali kulipa madeni ya wakandarasi ili wakandarasi hao wasiendelee kufilisika.
Naomba wakandarasi wote mwavumilivu. Serikali tunafanya kazi kwa bidii, tunafanya kazi kwa busara na tunafanya kazi kwa nguvu zetu zote kuhakikisha tunawalipa malipo yetu yote.
Kuna watu wamefikia hata hatua ya kuuziwa vitu vyao kwa sababu walijicommit. Unajua, mtu unapokuwa unapata kazi, unajua unapofanya biashara unajicommit, unajua kwamba nikichukua nikinunua mitambo hii nitapata kazi zingine, nitaweza kuservice mkopo wangu. Sasa hali ni mbaya.
Kwa upande wao wakandarasi wameonyesha kuelewa juu ya ufafanuzi uliotolewa na serikali kama Bwana Joseph Peneza anavyobainisha, ambaye kampuni yake ilipewa tuzo kwa kazi bora za ujenzi.
Kwa sababu zile kazi zikitangazwa, maana wote hakuna anazuia kutenda. Kwa mtu yote anaweza katenda. Kwa hiyo kitenda, maana atakaye win atakaye kuwa amemeet with evaluation criteria zile kazi.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Asante.